Wetu wa fani ya sayansi ya taarifa za afya, nendeni mkatoe huduma bora kwa wateja wote wa huduma za afya na kusimamia mifumo ya kazi data iliyopo hospitalini ili tuwe na takwimu sahihi zitakazotumika na Wizara ya Afya katika kuboresha huduma za afya. Kwa kufanya hivyo, nyote mtakuwa mnatekeleza kwa vitendo falsafa ya Rais wetu wa awamu ya sita. Baadhi ya watumishi wa umma ikiwemo sekta ya afya wamekuwa hawana maadili, wamekuwa ni watu ambao wanachelewa kuja kazini kwa mfano, lakini wanatoa majibu yasiyo sahihi kwa wateja au wagonjwa, lakini wanaharibu pia vitendea kazi na kadhalika. Mimi niwape rai kwamba mjiepushe na vitendo vya namna hiyo, kwa sababu mwisho wa siku serikali imewekeza nguvu kubwa sana kukusomesha wewe. Sasa inategemea wewe urudishe fadhila kwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nendeni muweni na maadili mema.
Kutokana na umuhimu wa chuo hiki, serikali imepanga kuimarisha miundombinu. Tutaenda kujenga majengo matatu makubwa: jengo la utawala, jengo kwa ajili ya mikutano na jengo kwa ajili ya accommodation kwa ajili ya watu 200. Huu ni uwekezaji mkubwa ambao serikali imeweka na tayari tumeshatengewa bilioni 4 ya kuanzia.
Kozi yetu iweke kwenye mfumo, kwa sababu kwenye mahospitali mengi kozi yetu bado haijulikani. Tunaomba hiyo hapo ifanyiwe kazi ili tukitoka tukihitimu hapa tuende tukafanye kazi.
Tutayatumia kusaidia ndugu zetu wa Tanzania, kutoa huduma kwa Watanzania, kwani pia sisi tumepata nafasi hii ya elimu kutokana na mikopo ya Watanzania na kodi za Watanzania.